Akizungumza katika ziara ya kutembelea maeneo tofauti kuangalia maendeleo ya mradi mpya wa maji wa mkoa wa Mjini Magharibi, amesema si vyema wananchi hao kukoseshwa huduma hiyo kwa sababu zinaweza kutatulika bila gharama kubwa.
Kuendelea kuyaweka haya bado yanaendelea kukua, kwa hiyo lazima tuyamalize kwa haraka. Kwa hiyo nadhani suala hili mimi mazingatio yangu kwamba litamaliza ndani ya kipindi hicho na mwenyewe nitasimamia.
Na wananchi hao wamesema licha ya kuarifu viongozi wa jimbo juu ya kutafutia ufumbuzi kero hiyo inayowakabili, lakini bado wanaendelea kusumbuka katika kupata huduma hiyo.
Hatujaona mafanikio yao, na sasa hivi tunasikitika masikitiko makubwa, kwa sababu wakati wa kura nyumba hadi nyumba, kampeni tunapigia kura, lakini sisi hatutoki pesa mkononi, tunataka ile maji tu tupate alau maji. Tunasikitika sababu maji Kiembesamaki hakuna shida maji, maji yako mengi.
Kuona kwamba ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwamba lina athiri wananchi, na wakati maji yapo, lakini hatujaona nguvu yoyote ya wawakilishi au wabunge ambao tunashirikiana nalo kwa hili au angalau kulitafutia ufumbuzi.
Mapema mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ametembelea mradi wa visima vya maji katika eneo la Bumbwisudi na kuwa na matumaini ya kumalizika kwa wakati uliopangwa.
Kiu yetu wananchi wapate maji, haya mengine yote ni process.
Mradi huo wa maji wa mkoa wa Mjini Magharibi utagharimu dola milioni 21 za Kimarekani, ambapo meneja wa mradi huo ndugu Maulid Hassan amesema bado vianzio vya maji vinakabiliwa na uvamizi wa ujenzi za nyumba za makazi.
Hii ni changamoto yetu ZAWA, na changamoto ambayo kama pale awali tuliomba ni mashirikiano ya karibu sana kwenye suala hili.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.